Naam, ni Al Huda TV kwa mara nyingine pia, kama nilivyokuahidi kwamba tutakuwa tukitembelea katika ofisi kuu hii ya Mufti wa Kiislamu wa nchi yetu katika nchi yetu ya Burundi. Katika mengi mazuri ambayo tutakuja kujadiliana katika siku ya leo ni ziara yake ambayo tarehe 24, 25 ambayo alikuwa na masiku kadhaa akiwa hayuko hapa katika ardhi ya Burundi, akiwa katika mji au nchi ya Marekani, sehemu ya Arizona. Ametembea na amepokelewa pia na wengi sana, lakini pia katika utawala wake ni utawala ndani yake ambao umefungua milango mingi sana ikiwemo baraka ndani yake, kama ulivyoona pia Sheikh Jamal Saleh pia naye pia alikuwa katika ziara ya dawa katika nchi ya South Africa, lakini pia Sheikh Abdi John alipata nafasi pia kutembelea katika bara la Ulaya ambayo ameweza kuitembelea Belgique, Sweden pamoja na Ufaransa. Yote haya ni dhahiri kuu ya kuonesha kwamba nguvu na jitihada ambazo zinazoendelea katika taasisi kuu ya COMIBU zinaenda kwa kasi. Una mengi unahitaji pia kujua katika haya ambayo niliweza kuyatamka. Niko naye hapa Mufti wa Kiislamu ndani ya Al Huda TV na mimi ni Hamza Mahane. Bila kupoteza muda, Mufti, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine pia kwanza tunatoa shukrani zetu za dhati kwamba kuona leo pia tumepata nafasi ya kuja katika ofisi yako. Ni dhahiri kwamba unaonesha wewe ni baba mlezi katika harakati na kusapoti pia vijana katika nafasi ya kujituma. Mungu kwanza abariki COMIBU pamoja na wote ambao unafanya nao kazi.
Amin ya rabbil alamin.
Tumekuona pia katika ziara yako ambayo umekuwa hauko Burundi toka tarehe 24 na 25 na masiku kadhaa ambao ulikuwa Marekani USA, ambayo mengi nina imani umejifunza na umepokelewa, lakini Waislamu wanahitaji pia kujua kwa nini umeenda Marekani.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin wa ba'd. Tulikwenda Marekani kwa kuitika muito wa kongamano ambalo lilikuwa limeandaliwa na Waislamu wa Arizona chini ya uongozi wa Kiswahili Halaka. Kwa hapa Burundi tulikuwa tumearifiwa takriban mashekhe wa sita,
Mashaallah.
lakini kwa bahati mbaya ubalozi haukuweza kutoa visa isipokuwa kwa mtu mmoja ambaye ni mimi mwenyewe, na mashekhe wengine hawakubahatika kupata visa. Na sababu ya kwenda kwenye nchi ya Marekani ilikuwa ni kwenda kushiriki katika kongamano ambalo lilikuwa linazungumzia ni namna gani Waislamu wanaweza wakahifadhi utamaduni wao wa Kiislamu wakiwa katika nchi za Magharibi. Vipi wanaweza wakahifadhi utamaduni wao wakiwa katika nchi za Magharibi? Hiyo ndio ilikuwa teme central au mada kuu ambayo ilijadiliwa katika mkutano huyo wa Arizona.
Na pale Arizona namna ulivyopokelewa na hali ya Waislamu, kwa sababu kuna watu ambao wanafahamu labda pengine Waislamu wa Marekani ni wachache sana, ambao kwamba sijui kauli na namna ulivyoona mapokezi Waislamu wapo au ni vile vile namna tunavyosikia.
Kwa kweli alhamdulillah, mapokezi yalikuwa ni mazuri ya kutosha. Uwanja wa ndege, kwenye uwanja wa ndege wa Phoenix Arizona, tulipokelewa vizuri sana na vijana wa Burundi na wengine wa Kongo wenye asili ya huku Burundi.
Na
Walitupokea kwa kweli vizuri sana. Tunawashukuru kwa hilo na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajaze kila la kheri. Na hata ilipofikia kuondoka pia walituaga vizuri sana sana tu, walitufanyia sherehe ya kutuaga, tulichangia chakula na wakatupatia zawadi na pia wakatupatia wisamu, yani
na na
nini wisamu ya kuonesha kwamba wanatushukuru kwa kuweza kushirikiana pamoja nao katika kongamano hilo.
Kwenye utawala wako ambao ilikuwa ni tarehe 5 za mwezi wa 6 mwaka 2022 ndio umekabidhiwa rasmi kulibeba ile gurudumu la Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Unahisi kwamba katika safari hii ambayo umeweza kuifanya hapo Arizona itakuwa na manufaa kidogo katika jamii ya Kiislamu Burundi, kwa sababu umezungumza kwamba katika kitu mmezungumza ni tamaduni, haswa namna ya kuweza kusagaza Uislamu katika bara la Ulaya. Upande wetu sisi kama Burundi, kuna kitu ambacho katika safari au mengi ambayo uliweza kuyapata itakuwa kama faida katika nchi yetu hii?
Ni kweli kuna mengi ambayo tuliyapata. Mojawapo katika yale ambayo tuliweza kuyatekeleza wakati tulipokuwa mjini Arizona ni kwamba tuliweza kuwafikishia Waislamu wa Arizona salamu kutoka kwa ndugu zao Waislamu wa nchini Burundi, na hilo walilipokea vizuri.
Ndio.
Na jambo lingine pia, ukiangalia mada ambayo ilizungumziwa au iliyojadiliwa katika mkutano wa Arizona ni Waislamu kuweza kuheshimu au kuendea maadili yao ya Kiislamu pindi wanapokuwa katika nchi za Magharibi.
Naam.
Na kwa sisi tuliweza kuonesha kwamba sio kuwa katika nchi ya Magharibi ndio kunamfanya mtu afiche utamaduni wake au Uislamu wake. Tulijaribu kuonesha kwamba na hata hapa Burundi kuna Waislamu ambao wanaishi hapa, lakini wanakuwa wanaona uzito kujitambulisha na kujielewesha kuwa wao ni Waislamu, kama vile utadhani Uislamu ni jambo la aibu.
Asante sana.
Kuna watu ukiwakuta, hasa wafanyakazi serikalini, ukiwakuta katika ofisi za serikali ukawatolea salamu, wakati mwingine hawakujibii kwenye salamu ambao utawatoa kwa, ili wasionekane kama ni Waislamu.
Ndio. Ni leo ni Al Huda TV kama nilivyokueleza kwamba tuko na kiongozi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Mufti Sheikh Shaban Ali. Kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao tumepata tangazo, na nina imani miongoni mwa haya ni faida kwa Waislamu ambao wanazo ndoto zao za kusema kwamba waende kusoma dini, lakini pia waweze kwenda kusoma masomo yoyote ya science ambayo itakuja ni manufaa katika jamii yetu. Tarehe 31 za mwezi wa kwanza mwaka 2022, COMIBU nimeona imetoa wito kwa watu ambao watahitaji pia kujisajilisha ili waende Khartoum, Sudan kwa ajili ya kuweza kusoma. Hili ni jambo lizuri sana kwako na tumelitegemea sana kwa muda mrefu kwamba Burundi tuwapate viongozi ambao wataenda kutusemea ili kesho hata kama tunahitaji kuwa na hospitali ya Kiislamu, lakini kwanza tuwe na wale ambao wamesomea fani hiyo. Nimeangalia katika vigezo na vitu ambavyo watu wataenda kusoma, ikiwemo pia swala la elimu kwa masuala ya kutibu, nikimaanisha pia medicine pia itakuwepo, farmasi pia itakuwepo. Na hii ni fursa kwa Waislamu ambao wanaweza wakaenda kuichukua elimu alafu wakaileta hapa ikakuwa ni nusra pia. Na hili ni miongoni mwa watu ambao waliweza kulalamika kwamba kwa nini COMIBU bado haijafikiria sana swala la kujenga hospitali ya Kiislamu, hasa hususan kina mama wakawa wanazalishwa pia na kina mama wenzao. Fursa nina imani ni hii hapa, tunaanza katika hatua ya mwanzo kuwatuma watu ambao watakwenda pia kusoma. Sheikh, kwa nini tumefikiria kufungua milango wazi kwa watu kwenda kusoma?
Mimi nadhani jamii yoyote haiwezi kuitwa jamii wala haiwezi kusimama vizuri ikiwa kama haitokuwa na wasomi.
Mashallah.
Nadhani hata katika dini yetu aya ya mwanzo ambayo ilishuka ilihimiza watu waweze kusoma.
Na
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kutafuta elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha tofauti ya watu ambao wenye kutafuta elimu na wale ambao wasiotafuta elimu. Kuna tofauti ambayo ilikuwa kubwa. Kwa hiyo sisi katika utawala wetu huu katika COMIBU swala la kutafuta elimu tumelipatia kipaumbele. Tumelipatia kipaumbele ili kuwapatia fursa vijana ambao wataweza kwenda kutafuta elimu na baadaye kuja kufidisha jamii yao kile ambacho walichokipata katika elimu hiyo. Mimi nadhani tumepata bursa 20 kutoka katika nchi ya Sudani, na tumepata bursa 20 kutoka katika nchi ya Sudani, na Ninaamini kwamba watapatikana hao watu 20, watapatikana kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, watapatikana, na tunategemea kwamba watapokwenda wakirudi watakuwa ni viungo muhimu katika jamii yetu ya Kiislamu, kwa sababu tunahitaji madaktari, tunahitaji watu wenye wa farmasi, tunahitaji kwenye nyanja mbalimbali, tunawahitaji watu wa aina hiyo, na labda pengine Mwenyezi Mungu akitujalia hao ambao watakuja, labda pengine watakuja na ujuzi mzuri ambao utachangia vile vile kuweza kusaidiza katika nchi ya Burundi.
Kabisa kabisa.
Ni kwamba madaktari tunao wengi, madaktari wa Kiislamu kwa sasa tunao wengi wa kutosha, na lakini haiwezi kusema kwamba tuishie pale tulipofikia, ni lazima tuende tunaongezea ili tuwapate wawe wengi zaidi, na hasa katika takhasusat mbalimbali, specialization tofauti, tupate madaktari ambao wanajihusisha na wakina mama, tupate madaktari ambao wanajihusisha na watoto, tupate madaktari wa nyanja tofauti.
Tunaongezea ongezea pia.
Hiyo itakuwa itatusaidiza kuweza kufikiria kwamba ni lini au ni vipi tunaweza tukatengeneza na sisi hospitali yetu, kwa sababu viwanja tunavyo na sehemu tunazo. Kilichobakia ni kwanza kuwatayarisha wale ambao watatumika katika hizo hospitali, kisha baadaye ndio tufikirie namna gani ya kuweza kujenga hizo hospitali.
Nimekuahidi kwamba nitakuwa karibu sana na ofisi kuu ya Mufti ya COMIBU hadi pale ambapo hili neno hospitali hospitali mwanzo tulilianza, na nikakuahidi kwamba nitakuja mpaka tuhakikishe. Leo nina imani unasikia mwenyewe kwamba kuna burse 20 ambazo wanatumwa watu kwa ajili ya kwenda kusoma na kuja pia na kuwekea vigezo ambavyo vinahitajika kama una uwezo huyo pia wa njoo tarehe 31 za mwezi wa kwanza mwaka 2022 utakutana COMIBU imeweka taratibu zote nzuri ambazo zitakazoweza kukuruhusu. Na huu ni kiongozi ambaye tumetamani sana kumpata, kiongozi ambaye anayekuja kufanya kazi. Mimi nitahakikisha kwamba hapa nitakuwa nikipatembelea na kukuletea. Tuingie katika elimu ya akhera ambayo naona misabaka ni mengi sana na inaandaliwa. Nimeona COMIBU pia kuna burse za watu kwenda kufanya misabaka katika nchi mbalimbali za Kiarabu na zile ambazo zilizokuwa za Kiarabu. Kuna sheria ambazo labda pengine zipo na watu wazifahamu, ili anahitaji pia kuparticipate ajue anaanzia wapi.
Ni kweli ni kwamba sasa hivi labda kwenye mwezi wa pili tu, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, kwenye mwezi wa pili kuna kijana ambaye tutamwagiza kwenda kuwakilisha Waislamu wa nchi ya Burundi katika nchi ya Misri, ambao kutafanyika musabaka mkubwa sana tu.
Na
Kijana huyo alikwisha tayarishwa na kilichobaki ni kusafiri tu. Lakini mambo yote yamekwisha kamilika, imebakia tu iende kuchukua visa katika ubalozi wa Misri na aweze kujielekeza huko. Na pia juzi hapa karibuni tulimpokea balozi wa nchi ya Algeria, naye vile vile alikuwa amekuja kwa suala hilo hilo kutuletea fomu za wale ambao watachaguliwa, mtu mmoja ambaye tutamchagua kwa ajili ya kushiriki katika musabaka wa Qur'ani ambao unafanywa na nchi ya Algeria. Na tulikuwa tumefikiria kwamba tungeshiriki katika musabaka mkubwa wa Tanzania, lakini bahati mbaya ni kwamba yule ambaye tuliyemteua alikuwa hakidhi sheria ambazo zinatakiwa katika musabaka wa Tanzania, manake miaka yake ilionekana kuwa ni mingi, kwa hiyo akawa amewekwa pembeni.
sasa
Hivyo tunasikitika kuwa Burundi mwaka huu katika musabaka mkubwa wa Tanzania haitowakilishwa.
nimekuwa Tanzania takriban katika ziara yangu ambayo nimekaa zaidi ya mwezi mmoja, nimekutana na Sheikh pale Uthman Michael ambaye ni mmoja katika mashehe wakubwa sana ambao anakufuatilia katika harakati zako, na nina imani haya yote ambayo umeyazungumza na juhudi zote ni kama miezi 6 tu ambayo tayari ushafanya hapa katika utawala wako. Ni jambo likubwa sana. Kwa hiyo Waislamu kwamba kama watakupa muda pia na kukuombea dua, ninategemea kwamba tunaweza. Katika video fupi ambayo naiweka hapo ambayo Ni Sheikh mwenyewe Usman Michael anafurahishwa pia na utendaji kazi wako mkubwa ambao unaofanya, lakini ombi lake ni limoja tu sana. Anasema kwa nini mashehe wa Burundi hawasafiri kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupanda zile mimbari kama wanavyokuja huku? Na ametoa ahadi pia kama itatokea mashehe haswa hususan katika taasisi hii ya COMIBU inaweza ikafanya ushirikiano wa kuwa wanawaagiza mashehe pia na wao Burundi waingie Dar es Salaam katika nafasi ya kuweka nguvu. Unahisi kwa nini hatuendi kule sisi?
Mimi nadhani tatizo labda pengine linaweza kuwa ni tatizo linaambatana na masuala ya kiuchumi.
Ndio.
Watu wanafikiria kwenda Tanzania na kwenda kufanya mihadhara, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki yote. Naweza nikasema kwamba wakati sisi tulivyokuwa Marekani, kuna vijana wetu wengi sana walikuwa kwa Uganda, walikwenda kushiriki katika mikutano ya Kiislamu ya kidini kule Uganda, na pia kama jinsi ulivyosema, kuna vijana wetu wa Burundi walikuwa South Africa, na pia kuna ndugu zetu ambao walikuwa Ulaya na Ulaya huko Ufaransa, Ubeleji na Sweden na kwingineko.
Ndio. Faransa huko.
Kwa kweli tunajitahidi na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutuwekea uwazi ili tuweze kuyafanya mengi zaidi ambayo yatakuwa ni kwa ajili yake, kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuihudumia jamii yetu ya Kiislamu. Tunajitahidi na sidhani kwamba kuna lile ambalo tutaweza kufikia ambalo hakuliandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sheikh, tumalizie kwamba leo ni tarehe 1 ya Rajabu ambayo tunabakiza siku kadhaa ambayo tutakuwa tumepokea mgeni mwema ambao ni Ramadhani. COMIBU imejipanga vipi juu ya Ramadhani?
Kwa kweli tumejipanga vipi? Labda pengine hilo litakuwa ni jibu ligumu.
Ndio.
Tunamuomba, tulivyojipanga ni kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe afya iliyokuwa njema ili tuudiriki mwezi wa Ramadhani na tuweze kutekeleza ibada hiyo kubwa ambayo inapatikana mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo itakuwa ni faida kubwa sana inshallah.
Amina.
Hatujui, huwa tuna wafadhili ambao mara kwa mara mwezi wa Ramadhani huwa wanatuletea chochote cha kuweza kuwafuturisha Waislamu. Iwapo kitapatikana inshallah, tutajitahidi kuchangia na ndugu zetu Waislamu ambao wasiojiweza.
Kwa watu ambao wamekutazama kupitia Al Huda TV, nimezungumza kwamba Mufti ana miezi 6 toka tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2022 ndo amekabidhiwa rasmi kuwa kama kiongozi. Kuna watu ambao wamesikia fikra ni nzuri na zenye kupendeza. Yupo nje ya nchi, anahitaji pia labda kutoa sapoti zake, anahitaji pia kutoa msaada wake, anahitaji pia kufuturisha pia. Misingi gani ambayo imewekwa kwenye COMIBU?
Kwa kweli wote ambao wako nje na wakiwa ni wenye asili ya Burundi au ni wenye asili ya huko nje, kwa kweli kama watakuwa na chochote cha kuweza kusaidia Waislamu katika nchi ya Burundi, hasa kwenye masuala ya iftari na nini, milango yetu iko wazi inshallah, milango yetu iko wazi, na kama watahitaji tunaweza kuwatumia akaunti zetu wakafikisha kile ambacho wanaweza kufikisha kwa ajili ya kusaidiza ndugu zao Waislamu kwenye iftari, hasa ukizingatia kwamba unapokuwa umempatia iftari ndugu yako Muislamu, basi thawabu ambazo anazozipata katika funga yake na wewe ndio ambao unazipata yule ambaye ulimpa iftari. Kwa hiyo tuna imani kwamba Waislamu ndugu zetu wenye asili ya Burundi na wenye wako nje ya Burundi watachangia inshallah. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri ili waweze kuchangia katika suala zima la kuweza kuwafuturisha ndugu zao Waislamu katika nchi hii ya Burundi.
Nimekuwekea namba pia hapo za akaunti ya COMIBU ambayo ni ya benki, unaweza ukaweka sadaka yako kwa ajili ya ndugu zako kama ulivyomsikia Mufti. Neno la mwisho Mufti, ili tufunge.
Neno la mwisho ni kwamba mkono mmoja haupigi ngoma kama jinsi wanavyosema Na mkono mmoja hauvunji chawa. Kwa hiyo tunachoomba Waislamu ni kwamba tuwe bega kwa bega, tusaidizane. Tukiwa pamoja tukawa tunasaidizana, tunashauriana, mimi nadhani hakuna kitu ambacho kitachokuwa sugu kuweza kutekelezeka. Kwa hiyo tunachotakiwa tu ni umoja, kushauriana, kuwa na mapenzi kati yetu, mengine yote Mwenyezi Mungu atarahisisha inshallah kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala.
Amin. Mimi ni Hamza Mahane, ni kiongozi wa Al Huda TV. Kama ndo mara ya kwanza pia unakutana na video clip yetu, hakikisha pia umesubscribe channel yetu. Pia yawezekana kuna yale ambayo ungetamani niweze kuuliza, lakini chini kwenye comment hapo unaweza ukayaacha maswali yako na fikra na maoni yako. Nitakaporejea kwa nafasi nyingine pia ninaweza nikamuuliza, kwa sababu uzuri Mufti yuko open, iko wazi pia. Ndio maana unaona kwa miezi misita haya ambayo ameyafanya, majibu unayo toka ulivyoifahamu COMIBU kwa miezi misita. Nitakuja pia kwa nafasi nyingine tena mbeleni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutakuja sasa kutizama hali halisi ya COMIBU na utendaji kazi ndani ya mwezi mtukufu. Muhimu sapoti harakati za Kiislamu katika nchi yote mbalimbali, sapoti harakati pia za COMIBU kwa sababu ndio kitofu cha Uislamu. COMIBU ikikaa imara, basi yengine mashirika yote yatakuwa yamekaa imara. Sambaza video clip yetu. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV. Asanteni.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.